Suala jingine muulizaji anasema, je, hukumu ni sawa kwa mwanamume akimnyima mkewe haki yake ya kindoa, kwani tumeambiwa wanawake huwa wanalaaniwa usiku kucha? Jawabu ni kwamba anakusudia ile hadithi inayosema ikiwa mume atamwita mkewe tandikoni pake, yani au kitandani pake, na mke akamkatalia, basi malaika watakuwa na mlani mpaka asubuhi. Wenye ilmu wamesema hiyo inahusu mume tu kumwita mkewe, lakini ukiangalia utakuta mara nyingi wanawake hali kama hizi zilizokuwa za stara wanakuwa hawatajwi, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani kwa ujumla amesema walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf, na wao hawa wake wana haki kama ilivyokuwa inawajibikia wao kuwatimizia haki waume zao. Kwa hivyo kama ilivyokuwa wanaume wana haki juu yao, basi na wao vile vile wana haki, alhamdulillah. Na wao wanawake vile vile au wake wana haki juu ya waume zao kwa namna iliyokuwa nzuri au kwa namna ambayo inatambulikana ndiyo ya kawaida kwa mujibu wa maumbile yao. Kwa hiyo wengi katika maulama kama anavyosema Samahat Sheikhina Al-Khalili, mufti wetu mkuu wa Oman hafidhahullah wa raah, wanaona kwamba mwanamke mume hana wajibu wa kwamba lazima amtimizie haki hii, yani kila anapohitajia, kutokana na ile hadithi kwamba imewataja zaidi wanaume na kwamba wao wanapowaita wake zao ndio kama wake zao hawakuwaitikia katika haja hiyo, basi watakuwa wanalaaniwa na malaika mpaka asubuhi. Kwa hivyo hapa haikutajwa wake. Kwa hivyo wengi katika maulama wamesema inawahusu yani wanaume tu wanapokuwa wanawaita wake zao, sio wanawake. Lakini samahat mufti wetu mkuu wa Oman hafidhahullah wa raah Sheikhina Al-Khalili anasema kauli sahihi ni kwamba hii haki ni shirka baina ya mume na mke, kama ilivyokuwa mume ana haki kwa mkewe katika suala la ndoa, yani mambo ya maingiliano ya kimwili, basi na mke vile vile ana haki juu ya mumewe, kutokana na hiyo kauli ya Subhanahu wa Ta'ala, walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'rufi, yani na wao wana haki kama ilivyokuwa wana wajibu kuwatimizia waume zao yani haki zao. Kwa ajili hiyo anasema mume vile vile anawajibika kumtimizia mkewe haki hii, na anasema hiyo vile vile inaungwa mkono na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa mfano kuna hadithi katika sahihi ya Bukhari na Muslim ya Abdullah bin Amr kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia, inna linafsika alayka haqqan wa lizawjika alayka haqqan, ya nafsi yako ina haki juu yako na mkeo vile vile ana haki juu yako. Na kwa kweli hadithi kama hii imekuja kuhusiana na bwana Abu Darda na mkewe Umu Ad-Darda, nayo ni hadithi ambayo imepokelewa na Bukhari na Tirmidhi na wengineyo, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa akiwafanya Muhajirin na Ansar ndugu, basi aliwafanya ndugu Salman na Abu Darda, na huyu Salman akaja kumtembelea ndugu yake Abu Darda kwake, akamkuta mkewe Umu Darda akiwa kavaa nguo zilikuwa manake si za mapambo, yani nguo za kama yani mfanya kazi tu wa nyumbani, akushughulika kabisa na kujiweka kwa namna nzuri yani ya kawaida ya mtu anapokuwa na mumewe. Na akamuuliza Salman, akamuuliza Umu Darda, yani vipi upo katika hali kama hii, kama yani mjakazi tu? Akasema naam. Afwan, swala lilikuwa limekatika. Huyu bwana Salman alipomtembelea ndugu yake bwana Abu Darda, akamkuta mkewe katika hali ya kutojishughulikia kabisa, hata nguo alizovaa, yani kabisa kujiweka katika hali ambayo itampendeza mumewe. Na kwa hivyo alipomuuliza mbona uko hivi, akamwambia ndugu yako Abu Darda anafanya kiamu usiku na anafunga mchana, wala hana haja kabisa na dunia. Kwa hivyo akafahamu bwana Salman, akamwendea akamsubiri bwana Abu Darda alipokuja. Yani alikuwa taban ndani. Abu Darda akamkaribisha na akamletea chakula ale, na Salman akamwambia haya basi na tule kula na wewe. Bwana Abu Darda akasema mimi nimefunga. Akamwambia na kwa pia lazima utafutari sasa, utakula na mimi. Kwa hivyo ikabidi bwana Abu Darda ale pamoja na mgeni wake ndugu yake Salman. Na siku hiyo akamkaribisha akalala kwake. Ilipofika usiku akanyanyuka Abu Darda anataka kufanya qiyam. Bwana Salman akamzuia, akamwambia usifanye qiyam sasa hivi. Akamwambia, ewe Abu Darda, hakika mwili wako una haki juu yako na Mola wako ana haki juu yako, na katika riwaya na mgeni wako ana haki juu yako, na ahli yako kwa maana mkeo ana haki juu yako. Basi funga na ule, kwa maana usifunge siku zote, funga baadhi ya siku na siku nyingine usifunge, na swali na vile vile ulale na ahli yako. Akamwambia basi mpe kila mwenye haki haki yake. Kwa hivyo alipofika asubuhi ndipo alipomwambia sasa basi unaweza kuinuka, sasa unaweza usali. Akasema akainuka, akatawadha, wakasali rakaa mbili, kisha wakatoka kwenda kusali msikitini. Abu Darda akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam yale ambayo kaambiwa na ndugu yake Salman, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ewe Abu Darda, inna lijasadika alayka haqqan mithla ma qala Salman, yani ewe Abu Darda, mwili wako una haki juu yako kama alivyosema Salman. Na katika riwaya nyingine kamwambia sadaqa Salman, yani Salman kasema kweli. Kwa hivyo akathibitisha yale aliyosema Salman kumwambia, ile nasaha alompa Salman, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaithibitisha kwamba mtu ana haki au mwili wake una haki juu yake, na vile vile ahli yake ana haki juu yake. Kwa hivyo kwa ajili hiyo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamuru kwamba mtu akae na mkewe kwa wema na ihsani. Kwa hivyo aliposema Subhanahu wa Ta'ala, waashiruhunna bil ma'ruf, na kaeni nao kwa wema na ihsani. Basi bila shaka mume kumnyima mkewe haki hii kutamsababishia dhiki ya nafsi, kutamletea hata maradhi ya wasiwasi na kutamfanya awe na majonzi. Bila shaka itakuwa si hali ya kimaumbile kunyimwa haki yake hii, na kwa kweli hii ni haki iliyokuwa wanashirikiana mume na mke kama tulivyosema, bali haimfalii mume kabisa kumnyima mkewe haki hii, kwa vile hii ndiyo haki ya kimsingi kabisa katika ndoa. Na kwa ajili hiyo ndio kwa maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweka katika sheria hukumu ya al-ila kama ilivyokuja ndani ya Qur'ani, nayo inahusiana na mtu ambaye amekula kiapo kwamba hatamgusa mkewe. Kwa mfano akiwa amegombana akala kiapo kwamba hatamgusa, kwa maana hatamwingilia kamwe, basi hakuachwa mwanamke abaki katika hali hiyo Akiwa ananyimwa haki hiyo, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha hukumu ya kwamba huyu mume atapewa muda wa miezi 4 ajirudi nafsi yake katika muda huo, vinginevyo ikitimia miezi 4 basi mkewe atakuwa ameshaachika talaka moja. Kwa hivyo kama hakurudi kumwingilia mkewe kabla ya kupita hiyo miezi 4 ya miandamo, itakuwa mke ameshaachika talaka moja. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma yake amemlinda mwanamke na kunyimwa haki hii. Vile vile katika zama za ukhalifa wa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, alipokuwa akizunguka katika jamii ya raia zake usiku, alimsikia mwanamke mmoja akisoma mashairi ambayo ndani yake anasikitika kwamba yuko peke yake, hana yani mtu wa kumliwaza, lakini anaheshimu haki ya mumewe. Vinginevyo basi anasema yani asingelala peke yake, kwa maana au maana inayokuja katika beti zake za shairi hizo. Na Umar bin Khattab radhiyallahu anhu ilipofika asubuhi, baada ya kuitia alama ile nyumba, akaanza kuuliza nani mwenye nyumba ile. Akaambiwa mwenye nyumba ile yupo katika jihadi, katika waliowapeleka katika jihadi hayupo. Na kwa hiyo Umar bin Khattab radhiyallahu anhu akaenda akamuuliza Bibi Hafsa mke wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye ni binti yake Umar bin Khattab radhiyallahu anhuma, akamuuliza muda gani mwanamke anaweza kumsubiria mumewe akiwa kaondoka. Basi Bibi Hafsa radhiyallahu anha akamwambia anaweza mwanamke kusubiri miezi 2. Kufika mwezi wa tatu basi atakuwa katika shida kubwa, na ikifika miezi 4 basi subira yake inakuwa tena imemaliza. Kwa ajili hiyo Umar bin Khattab radhiyallahu anhu akaamuru yule mumewe arudishwe, bali akaamuru kwamba kila waliotoka kwenda jihadi wasizidi kuliko miezi 4 wawe wamesharudi majumbani mwao. Kwa hivyo maulama katika kuweka muda gani mume anawajibika yani kumtimizia mkewe haki hii wamehtilafiana, yani ndio kwa wengine wakasema kila miezi 4 basi kwa uchache mara moja awe anamtimizia haki hii. Kwa wengine wanasema kila katika tohara basi japo mara moja anapokuwa katika tohara mwanamke. Wengine wanasema kwa mujibu wa haja yake na uwezo wake yeye huyu mume. Lakini la muhimu ni kwamba kama anavyosema Sheikh Al-Khalili hafidhahullah raa, kwamba hii ni haki ya wote wawili. Kwa hivyo hatakiwi mume amnyime haki hii kwa muda ambao utampelekea kupata madhara huyo mwanamke, asimdhuru kabisa. Bali si hayo tu, kwa ajili hiyo imewekwa katika sheria, hata ikiwa mume ana udhaifu, kwa maana hawezi tena kukutana na mke katika hali hii, basi mwanamke anapewa khiari, kama atastahimili ni khiari yake, anasamehe haki yake, ama hastahimili anayo haki ya kudai talaka. Na bila shaka kadhi anaweza kumpa muda huyu mume ajitibu. Ikiwa muda ule umemaliza hajajitibu, basi anamuamuru amwache mke, ikiwa mke amedai talaka hakuweza kustahimili. Na kwa hivyo Sheikh Al-Khalili hafidhahullah wa raah anasema yule ambaye ana udhaifu anatakiwa atafute dawa za kujiongezea nguvu ili aweze kumlinda mkewe na kumtosheleza na kutomletea madhara. Wallahu a'lam.